Furahi sana kwa sababu Mheshimiwa Deputy President na rais wetu wa tano, I can now confirm to the population of Kenya and to our fellow citizens of Kenya ya kwamba sasa ile kitu tunatafuta ni gap, kwa sababu naona wewe already sasa ushakuwa kiongozi na rais wa tano wa Kenya. Nikiangalia hii meza hapa, the front seats, the party leaders today ambao wametuongelesha na Wakenya ambao wako kule nje wakikuunga mkono, nao naona ya kwamba tunatafuta gap na margin kubwa, na naona ya kwamba tutaweza kushinda yule mtu wa kushindwa mara mingi by over 70% and above on the 9th of August. Na nikienda kumalizia, every country have their critical junctures, and I can see that this year of 2022 is a very critical year for Kenya. Just as China became the China we know today from 1978, and Japan in the 1868, and the UK through the Glorious Revolution of the 1688, and South Korea in 1962, after General Park became president. I can see the real independence of Kenya, and especially economic independence, is starting this year on the 9th of August. Lakini niko na jambo moja kwa rais wetu, kwa sababu ndiye kiongozi wetu wa Kenya, and the last responsibility lies on him. There is no fuel katika nchi ya Kenya, na tunajua watu ambao wanauza hiyo fuel wako katika serikali yetu ya Kenya na vio kubwa. Hakuna gas, gas imeenda juu. Yule anauza gas katika nchi ya Kenya ni kaka ya rais wetu ambaye walisalimiana, ambaye ni handshake brother. Hakuna maziwa kwa supermarket zetu na wakulima wetu wanauza. Yule anachukua maziwa kwa wakulima na haipatikani kwa supermarket ni viongozi wetu tu hawa ambao wanasumbua Wakenya. Rais wetu, umepeleka bidhaa ya vitu zote Wakenya wanatumia juu, kutoka unga kwenda mafuta kwenda gas. Juzi hata serikali yako through Warma wamepeleka hata bei ya maji juu through the water user fee by 300%. And the guys you are in your government wamekosa adabu kabisa. Leo nimesoma katika gazeti ambayo pia ni yenu, ile mlichukua ya Kenneth Matiba, mkisema ya kwamba mnataka kuanza renovation kwa manyumba za Wakenya, ati muanza na nyumba ya Deputy Rais William Ruto ambaye ni official residence hapa Karen. I want to challenge you guys out there, you murderers of this regime. Sisi wengine wetu ni watoto wa Mau Mau, na kama nyinyi ni wanaume kamili, anzeni renovation katika nyumba ya Deputy Rais Karen, mwanze na gate, mtajua ya kwamba sisi tulipigania uhuru wa nchi ya Kenya. Mumetutapeli kiuchumi, mumetutapeli ki maneno ya siasa, na tunawaambia ng'o, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi wote watapeli tunawaweka wheelbarrow, tuwapeleke nyumbani. Kenya iachwe ikitawaliwa na watu ambao wanaelewa uchumi wa Kenya na kwenye Kenya inaendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Let me request our Governor Kirinyaga, Mijimiji Anne Waiguru, come and briefly.